Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa mamlaka iliyopewa Benki Kuu chini ya kifungu cha sheria namba 56 kifungu kidogo cha kwanza aya G aya ndogo ya 3 cha sheria mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu ya Tanzania imeamua kuchukua usimamizi wa Bank M Tanzania PLC, ikijulikana zaidi kama Bank M, kuanzia leo tarehe 2 Agosti 2018. Uamuzi huu umechukuliwa baada ya kubaini kuwa Bank M ina upungufu mkubwa wa ukwasi kinyume na matakwa ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na kanuni zake. Upungufu huu wa ukwasi unahatarisha usalama wa sekta ya fedha na pia kuendelea kutoa huduma za kibenki kwa Bank M kutahatarisha usalama wa amana za wateja wake. Ndugu wanahabari, kutokana na uamuzi huo, Benki Kuu imesimamisha bodi ya wakurugenzi na uongozi wa Bank M kuanzia leo tarehe 2 Agosti 2018, na kufuatia uamuzi huo, Benki Kuu imemteua meneja msimamizi ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia shughuli za Bank M kwa kipindi ambacho itakuwa chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Aidha, umma unataarifiwa kuwa katika kipindi kisichozidi siku 90 kuanzia siku ya taarifa hii, shughuli za utoaji wa huduma za kibenki za Bank M zitasimama ili kuipa nafasi Benki Kuu kutathmini hatua za kuchukua ili kupata ufumbuzi wa suala hili. Benki Kuu inapenda kuuhakikishia umma kuwa itaendelea kulinda maslahi ya wenye amana katika mabenki kwa lengo la kuleta ustahimilivu katika sekta ya fedha. Sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 imeipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya kusimamia shughuli zote za kibenki na taasisi za fedha nchini kwa lengo la kuhakikisha uimara na ustahimilivu wa sekta ya kibenki na kifedha kwa jumla. Ikumbukwe kwamba tarehe 4 Januari 2018 Benki Kuu iliziongezea muda wa miezi 6 benki tatu ambazo ni Tandahimba Community Bank TACOBA, Tanzania Women's Bank TWB na Kilimanjaro Cooperative Bank Limited KCBL mpaka tarehe 30 Juni 2018 ili kufanikisha kiwango cha mtaji kinachohitajika na sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na kanuni zake cha kiwango cha chini cha mtaji cha shilingi bilioni 2 kwa benki za wananchi, community banks. Aidha, benki hizo ziliongezewa muda wa mwezi mmoja hadi tarehe 31 Julai 2018 ili kukamilisha taratibu za kuongeza mtaji. Napenda kuwafahamisha kwamba sambamba na mkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurekebisha na kuboresha muundo wa benki za umma, wanahisa wa Tanzania Women's Bank na Tanzania Postal Bank Wameamua kuunganisha benki hizi ili kuboresha ufanisi na utendaji wa benki hizo. Kufuatia muungano huo, kutakuwepo na benki moja ambayo itaendelea kuitwa Benki ya TPB Bank PLC. Kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 30 kifungu kidogo cha kwanza aya A cha sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu ya Tanzania imeridhia ombi la uunganishaji wa benki za TWB na TPB na kuwa benki moja kuanzia tarehe 3 Agosti 2018 itakayoendelea kuitwa benki ya TPB Bank PLC, ambayo itaendelea kuwa na mtaji wa kutosha kama inavyotakiwa chini ya kifungu cha 17 cha sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006. Hivyo wateja, wafanyakazi, mali na madeni yote ya benki ya TWB yataunganishwa na yale ya benki ya TPB. Hivyo muungano huo utaifanya benki mpya ya TPB Bank PLC kuwa imara zaidi na itakuwa na mtaji wa kutosha kama inavyotakiwa kisheria chini ya kifungu cha 17 cha sheria ya mabenki na taasisi za kifedha ya mwaka 2006. Benki Kuu inawaomba wateja wa benki ya TWB kuwa watulivu katika kipindi cha mpito cha uunganishaji wa benki hizi na waendelee kupata huduma za kibenki kwa utaratibu utakaotolewa na management ya uongozi wa benki ya TPB. Aidha, nichukue nafasi hii kuwataarifu kuwa benki ya Takoba Tandahimba Community Bank na KCBL Kilimanjaro Community Bank Limited kwa sasa zimeweza kuongeza mtaji na kukidhi kiwango kinachohitajika kisheria na hivyo zitaendelea na shughuli zake kama kawaida. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuhakikishia umma kuwa itaendelea kulinda maslahi ya wenye amana katika mabenki kwa ajili ya kwa lengo la kuleta uhimilivu katika sekta ya fedha.